Nadhani hizi taarifa hazipo, na kama zipo kwa nini zitrend kwenye mitandao? Wakati huo wa pili, ndugu Bahaza yeye wa Kipepeo anasema ikitokea mzazi kapoteza mtoto ataogopa kufikisha taarifa hizo kwa sababu ataambiwa hii mambo si ya kweli, haya ni uzushi huo. Hata ndugu Benedicto na yeye Anthony Benedicto wa Watetezi TV, nadhani masuala mengi yanalenga katika hoja hiyo hiyo kwamba sisi serikali, kwa tafsiri yenu, kwa mujibu wa taarifa nilivyotoa, ni kwamba mnadhani sisi serikali tunasema hakuna shida ya watoto, tunakanusha. Ingawa kuna mmoja nadhani wa Azam Upendo Michael, yeye ndo amesema kuna mkanganyiko, si ndio? Juliet wa TV anasema kuna mkanganyiko, lakini wengine wanaona tafsiri yao kwamba sisi kama serikali tunaona kwamba hili tatizo halipo. Sasa naomba nijibu kama ifuatavyo. Nadhani mkisoma hii taarifa nilieleza kwamba serikali haikubaliani na matatizo haya. Siwezi mimi nikakaa mbele yenu hapa nikasema hakuna matatizo ya unyanyasaji, ubakaji dhidi ya watoto. Nitakuwa muongo kiwango kilichopitiliza. Na wala sitastahiki kuendelea kubakia hapa. Wala siwezi kukaa siku moja kukaa hapa nikasema nchi hii Tanzania hakuna uhalifu. Na sidhani kama kuna waziri wa mambo ya ndani duniani wa nchi yote ambaye anaweza kusema hivyo, si mimi tu. Sijui nchi gani kuna waziri wa mambo ya ndani ambaye mtakayekutana naye atasema katika nchi yake hakuna uhalifu. Maana tafsiri yake ni kwamba hii wizara yenyewe haikupaswa kuwepo. Sasa inasema kitu gani? Maana polisi wanabidi waondoke kwa sababu hawana mtu wa kumkamata, magereza yafungwe, hamna mtu wa kumweka ndani kwenye magereza, si ndio? Kwa hiyo hoja ya msingi hapa, kwanza lazima tuelewane. Uhalifu katika nchi yetu upo, ulikuwepo na utaendelea kuwepo, kwa sababu binadamu hatujaumbwa kufikiria sawa sawa. Na ndio maana sasa tuna duniani na sisi tunapoelekea huko tunakwenda kuboresha utaratibu wa kuyadhibiti matukio na kuyabaini ya uhalifu kabla hajaleta madhara. Na hata ambayo nimeyazungumza hapa, nimesema tuna mkakati mzuri kabambe. Moja katika malengo yake ni kutafuta mbinu, kwa sababu uhalifu mnapotafuta mbinu ya kupambana nao, na wanabuni mbinu za kupambana nao. Kama kipindi hichi cha karne ya sayansi ya teknolojia, hamwezi mkashughulika na wahalifu kwa mbinu zile zile za miaka 10, 20, 30, 40, 50 iliyopita. Kwa tunakwenda katika kuboresha utaratibu wa kuweka mifumo na utaratibu wa kisasa. Lakini hoja yangu ni kwamba jambo la kwanza, na hili nilizungumza katika bajeti kama mtakuwa mnakumbuka, nilisema kwa ujumla katika nchi yetu uhalifu kwa ujumla wake umepungua. Nilisema uhalifu kwa ujumla wake umepungua. Nikasema umepungua kwa 5% kwa takwimu ambazo nilizitoa kuanzia Julai 22 mpaka Aprili 23, ambapo uhalifu ulikuwa 45,485 na Julai 23 24 umepungua kwa ulikuwa 43,146. Uhalifu kwa ujumla umepungua. Maana yake nini? Na nyinyi ni mashahidi. Maana yake ni kwamba nchi yetu kulinganisha na nchi nyingi, vyombo vyetu vya usalama vinafanya kazi vizuri. Hata nyinyi ni mashahidi. Uhalifu kwa ujumla. Na ndio maana leo usikii watu sijui wametekwa huko kwenye mabarabarani wapiti, usikii mauaji, usikii uvamizi wa mabenki, usikii kwa hiyo una generalize uhalifu wote kwa ujumla wake. Lakini ukichanganua sasa uhalifu wa aina gani? Tukija katika uhalifu ambao leo umetufanya tukutane hapa, tunazungumzia uhalifu kwenye eneo la watoto wetu ambao wanadhalilishwa, wanabakwa, wanalawitiwa, wananyanyaswa. Huo umeongezeka. Kwa takwimu zangu nilizozitoa bungeni, nazirudia hizo hizo, kati ya mwaka jana kulinganisha na mwaka huu. Ulikuwa 24,000, 21,317, umeongezeka kwa 24,535 ambayo ni sawa na asilimia 13. Kwa hiyo nakubaliana na taarifa yangu niliyosema mwanzo kwamba liko tatizo katika ile eneo, wala hatujakataa, na yako matukio ambayo yamejitokeza na hatua kadhaa zimechukuliwa, nitaeleza baadaye. Lakini sasa hoja yangu ya pili ambayo nyinyi hamkunielewa ni kwamba kuna mazingira ambayo watu wanatumia changamoto hii ya uhalifu baada ya kushikamana kama taifa, tukapambana na uhalifu, tukaokoa watoto wetu dhidi ya mambo ya unyanyasaji, udhalilishaji na mengineyo. Watu wanatumia hii platform kwa faida zao wao binafsi. Inaweza kuwa faida yote, inaweza kuwa faida ya kisiasa, inaweza kuwa faida tu ya kutaka kuleta taharuki, inaweza kuwa faida tu ya kutaka kuuza vyombo taarifa zao kwenye vyombo wanavyofanya. Kuleta taharuki kwanza sio kuwa ya ukweli, ya uzushi, na sio kuwa na lazima, na sio kuwa na faida. Kwani wewe ukisema leo, ukiandika katika chombo ukaeleza kwamba Tanzania kuna shida kubwa ya utekaji, ubakaji wa watoto, alafu leo wananchi wakawaende kufanya kazi, kufanya biashara zao, wanakaa nyumbani walinde watoto wao, uchumi unaanguka, wawekezaji hawaji, watalii hawaji, wewe kama Mtanzania unapata faida gani? Na ile jambo kama sio la kweli. Kwa niliona nije na mifano hapa halisi kuonesha jinsi ya ukuzwaji wa taarifa zinazosambazwa kinyume na hali halisi ilivyo. Kwanza, kuwatoa hofu wananchi. Pili, kuwaelewesha wananchi juu ya uhalisia wa mambo ulivyo. Sijui tumeelewana hapo. Kwa hizi taarifa nilizozitoa zote, si wenyewe mmekiri. Tena ngoja, yuko mtu wa Mwananchi hapa? Yuko hapa mtu wa Mwananchi? Hajauliza swali leo. Yuko hapa nani kaja kwenye Mwananchi? Ah, wewe Hassan. Tena wewe ulinipigia simu nikakueleza vizuri siku moja, ukaenda ukaandika unavyotaka wewe. Hii hapa hii taarifa hii. Hii hapa hii taarifa. Hebu someni hii habari. Inasema watoto wawili wa familia moja wapotea Arusha. Jeshi la polisi lathibitisha hawa wametekwa, wameandika wametekwa hawa. Hii si gazeti la Mwananchi ile. Sisi nimesema hapa watoto kama wamechukuliwa na baba yao. Si ndio? Maana yangu ndio hiyo, msiandike vitu ambavyo hamjavifanyia utafiti kuleta taharuki kwa wananchi, sio kuwa na lazima. Hawa hakutekwa. Haina maana kama hamna ambao wamefanya uzalishaji, wapo. Lakini serikali kupitia jeshi la polisi imechukua hatua na inaendelea kuchukua hatua. Nilisema hivyo, imeshachukua hatua, wako ambao tayari wameshachukuliwa hatua, wako katika vyombo vya sheria, na wako ambao wanaendelea kuchukuliwa hatua, na mikakati ambayo tumeiweka kama serikali kupambana na hilo. Tarehe 12, tena ile shehe kuitoa ile taarifa kipindi kile wakati tunazungumza na habari. Mbagala Kizuiani, mtoto aitwaye Samira Isa Haruna, miaka 7, Mnengereko, mwanafunzi wa shule ya msingi Mbagala na mkazi wa Mbagala Kuu, alikuwa anacheza na wenzake saa 16, saa 10 alitoweka na wazazi wake walimtafuta, na asubuhi tarehe 13 alikutwa Mbagala Kizuiani karibu na msitu wa jeshi akiwa amebakwa na kupoteza maisha. Mtuhumiwa amekamatwa na hatua zaidi za kisheria zinaendelea. Sasa huyu utasema kwamba katekwa, hajulikani alipo. Huyu ni mhalifu, mbakaji, mpumbavu, mshenzi kabisa huyu. Kenda kamchukua huyu mtoto kamharibu, mtoto akashindwa kuhimili, kafa, kakimbia, tumempata. Sasa hivi hatua za kisheria zinaendelea. Utatangaza sasa kuna ubakaji kabaka, kuna nini nini nasema katekwa, hii katekwa huyu. Huyu hajatekwa. Sijui tumeelewana. Sasa shida inakuja na yako mengi tu nitakuonesheni. Shida inakuja pale ambapo habari ikienea, mwingine anachukua hivyo hivyo, anachukua hivyo hivyo ilivyo, anaongeza chumvi, mwingine anaongeza, anaongeza. Sasa ni tatizo kwa jamii. Kuna klipu nyingi zinatembea humu. Hii hapa imeandikwa du, alafu mtu analia hapa, ile alama kulia. Jamani, wizi wa watoto umekithiri, Tusijichukulie sheria mkononi, alafu wanatuma klipu hii. Hili tukio limetokea sijui miaka mingapi nyuma huko. Mwaka gani limetokea hili? 2018. Ziko nyingi. Ziko nyingi. Hii hapa, mmeona hii? Ndio tukio ambalo nimelitoa saa hizi.
ITV imefika katika msiba huo uliopo Mbagala Kibonde Maji na kuzungumza na baba marehemu Bwana Musa Omari ambaye ameliomba jeshi la polisi kuwasaka.
Tena ITV imetoa habari. Hii. Hii, mnakumbuka ITV habari yenu hii? Katekwa huyu. Haya, mwingine hii Azam hii. Haya.
Wawili wamenusurika kutekwa mapema leo katika eneo la Tabata Kisiwani, Dar es Salaam, huku wananchi kwa kushirikiana na ulinzi shirikishi kwa usaidizi wa kituo kidogo cha polisi.
Huyu katekwa. Katekwa huyu. Haya, huyu. Hii tukio sijui la miaka mingapi nyuma ile linasambazwa.
Unaitwa Frenki. Unaishi wapi?
Simeliona ile? Wanakusanya kusanya matukio ya zamani, wanatengeneza tengeneza sasa hivi kuchochea ile watu waonekane kuna taharuki ya utekaji. Ili iweje? Ili iweje? Kwa faida ya nani? Mengine inaweza kuwa ni kutokana na kutokupata taarifa, sio kwa nia mbaya, sio kama wote wana nia mbaya. Sina maana hiyo. Nisieleweke vibaya. Sijaja hapa kushutumu chombo chote cha habari. Lakini nasisitiza tu juu umuhimu wa kutumia mamlaka husika. Milango ya Wizara ya Mambo ya Ndani iko wazi. Kamteko ni jeshi la polisi, njoni wizarani. Na hata kama jambo hamjaridhika jeshi la polisi, njoni wizarani. Hata na hiyo issue uliyozungumza nani yule nani sijui ya kanisa aliyopenyeza hapo. Kwa mujibu wa sheria, msajili ana mamlaka ya kufutia taasisi ambayo inaonekana haiko nini? Haifuati sheria. Mimi kwa mujibu wa sheria ni mamlaka ya rufaa. Hiyo rufaa haijaja kwangu. Sasa mtaka kuniuliza saa hizi kitu ambacho hakijalalamikiwa. Kwa hiyo kuna utaratibu wa nyinyi kupata taarifa za usahihi, na mtakapopata taarifa za usahihi mzichukue, mzinukuu kama zilivyo. Msitupunguze wala kuzidisha hata koma ya waziri aliyosema. Mkifanya hivyo mtakuwa mmesaidia jamii, mmesaidia nchi yenu. Na sasa hivi tunakwenda vizuri kama taifa. Ajenda hazipo. Mama anauburuza mwingi kweli. Hasa haya ni malengo kututoa katika malengo, watu waache kujadili mafanikio ya serikali ya awamu ya sita, wazungumze vitu sijui kuna utekaji, utekaji kwa wapi? Nchi iko salama hii. Uhalifu uliokuwepo tutaendelea kushughulika nao kwa sababu uwezo wa vyombo vyetu ikiwemo jeshi la polisi ni mkubwa sana. Matukio makubwa yote yaliyotokea katika nchi hii, 99% naweza kusema hawa watu wameweza kufanikiwa kuwapata wahusika. Na hawa wengine walikuwa hawajapatikana, wanaobaka watoto wetu hawa, tutatafuta popote walipo mpaka ieleweke. Kwa hiyo nadhani masuala yalikuwa yanafanana hayo. Sijui kama kuna ambalo nimeliacha, lakini hiyo. Lakini pili, ungeuliza kilichofanya hiyo Rwanda wawe hivyo ni kitu gani? Na je, sisi kwa ukubwa wa nchi yetu ulivyo, kwa idadi ya watu walivyo katika nchi yetu, tumefanya nini? Sasa nataka kuambia ni kitu kimoja kwa ufupi kwamba na si Rwanda tu, hata nchi nyingine zilizoendelea. Nilizungumza hapa mwanzo kwamba kama kuna serikali ambayo inakwenda kufanya modernization ya jeshi letu la polisi, ndio jeshi la kisasa lenye kutumia matumizi ya teknolojia za kisasa kwa kiwango ambacho hakijawahi kutokea katika historia ya nchi hii, ni serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hayo ninayozungumza ambayo Rwanda wamefunga mifumo hiyo ya Safer City na nchi nyingine, ndio yanasaidia kwa kiwango kikubwa kupunguza hiyo changamoto za uvunjifu wa sheria za barabarani ikiwemo hao bodaboda. Kwa mfano wewe unaweza kwenda katika nchi ambayo unayo mifumo, unakuta bodaboda ameenda kwenye traffic light, havuki, kwa sababu akivuka tu kuna kamera isha nini, kuna mifumo ile ambayo inachukua nini facial recognition, unaita inasoma mpaka sura yako. Hapo hapo unapata message kwenye simu yako, unahitaji ulipe fine kiasi fulani mpaka siku fulani.
Kwa kosa la kuvuka kwenye taa nyekundu. Hujalipa, inaongezeka, inaongezeka. Siku ya pili utavuka? Hautavuka. Na hiyo ndio njia pekee, kwa sababu polisi walijaribu, kuna kipindi fulani hapa mnakumbuka, nadhani wenyewe wapo hapo watanirekebisha kama tutakuwa nimekosea. Watu nadhani kwa wabunge wakalalamika, ikawa polisi wanatumia nguvu kwa kamata, wengine wanakimbia wanaingia kwenye mitaro ile wanavunjika, wakapiga kelele wabunge. Kweli sio kweli? Lakini ya waheshimiwa bunge ilikuwa ni nzuri, lakini wakaona utaratibu huu sio effective na wala sio endelevu. Kwa mimi nataka nichukue fursa hii kwanza kumpongeza sana Dr. Samia kwa kuinvest pesa nyingi, dola milioni 145 zinakwenda kuwekeza mifumo ya Safer City katika mji wa Dar es Salaam kwa kuanzia, mji wa Dodoma, mji wa Mwanza, mji wa Arusha na mingine inafuata taratibu. Kuja na mfumo kupitia shirika la usafirishaji la jeshi la polisi na utaratibu wa PPP kufunga mifumo ya kupatrol njia kuu kwa kuanzia Dar es Salaam Dodoma. Tunapoelekea ni pazuri sana na mtakuja kuona matunda yake. Tukifika huko, changamoto hizi za mambo ya uvunjifu wa sheria za barabarani tutaweza kuzimudu kwa kiwango kikubwa. Naye mambo yamefika katika hatua nzuri tu. Kwa mimi nataka niungane na wewe kwa maana ya kwamba kukerwa na kuchukizwa na hiyo tabia. Lakini wakati hayo yanaendelea, bado kazi zingine zinaendelea, bado bodaboda wavunjifu sheria wameendelea kuchukua sheria, wameendelea kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria tu, wengi tu. Lakini jambo hili linahitaji kufanya utaratibu ambao utakuwa ni jumuishi, si kwa njia moja tu kwenye enforcement, lakini katika kuhakikisha kwamba mnakuwa na utaratibu wa kuweza kubaini matukio halifu na kuweza kuyashughulikia kabla hajajitokeza, ili kuepusha sasa hayo ambayo ni.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.